Amen.
Huwa nawamisi sana, na kila nikiingia hapa huwa nasikia venye nimetoka si venye nilikuwa nimeingia.
Amen. Amen.
Mmebarikiwa sana, na tena mafunzo ya mchungaji na pia testimonies zenu zinanijenga.
Amen. Amen.
Kila mtu hapa amebarikiwa sana. Kila mtu huwa muwe mkijihisi ya kwamba Roho wa Mungu ako ndani yenu katika venye mnahubiri testimonies zenu.
Amen.
Pia Mungu awabariki na mmebarikiwa.
Amen. Amen.
Niko na ushuhuda.
Amen.
Kabla hatujajifunza neno, acha nitoe ushuhuda.
Amen.
Last week but one nilikuwa katika maombi.
Amen.
Nilikuwa nikiomba hiyo wiki yote, nikaenda fasting, nikakuwa nikiomba na nikamaliza tu vizuri. Lakini hii wiki yenye tulikuwa, hii wiki yenye imeisha, ukweli nikakutwa na majaribu. Majaribu nikashindwa hii nayo imetoka wapi?
Amen.
Lakini kuna kitu Mungu alikuwa ananikumbusha. Alikuwa ananikumbusha neno katika Romans chapter 8 verse 28. Na inasema mambo yote hutendeka kwa wema kwa wanaomwamini na walioitwa kwa ajili ya jina lake.
Amen.
Nikiwa napitia hayo magumu nikasema, Mungu, najua haya yote yanatendeka kwa wema.
Amen.
Si kwa mabaya.
Amen.
Si ati Mungu hauko unayaona yakikuja. Lakini mwisho mwisho natoa ushuhuda kwa sababu Mungu alijidhihirisha yeye mwenyewe. Na nikisema hivyo, kuna wakati sisi wenye tumeokoka tunapitianga mambo magumu. Hata maybe ukue kama mimi ulikuwa katika fasting, alafu tena baada ya ukutwe na mambo ya ujibiwe maombi, unakutana na vita. Lakini Mungu ni mwema wakati wote. Na Paul akasema, katika in my weakness, katika udhaifu wangu, ukuu wa Mungu unadhihirika.
Amen.
Kwa hivyo nawahimiza, ukipitia mambo magumu, kama wewe unaamini Mungu, si ati imekuja ikumalize. Mungu mwenyewe atajidhihirisha. Ni katika mambo mengi sana huwa tunapitia na mambo magumu, unaona ukweli, unaona ni mazito kwako, unasikia nguvu imeisha, lakini ni kwa uzuri. Mungu mwenyewe atajidhihirisha. Kwa hivyo tuendelee kujipa moyo, na asubuhi ya leo natoa ushuhuda nikisema Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nimemuona akiwa Mungu. Kwa sababu alikuwa pamoja na mimi. Kwa sababu hakuitikia maadui zangu wanimalize.
Amen.
Mungu alikuwa pamoja na mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tena Mungu huwa anageuza mambo mabaya kwa uzuri.
Amen.
Unajiuliza mambo mazuri, mambo mabaya itakuwaje mazuri? Yote Mungu ana uwezo.
Amen.
Ana uwezo wa kugeuza mambo mabaya kuwa kwa wema wako kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo ningependa tugawane na nyinyi neno katika Isaia.
Amen.
Isaia 55. Isaia 55 chapter 8.
Amen.
Isaia chapter 55 verse 8 to 11. Na wacheni niwaambie neno langu asubuhi ya leo linaenda kushikana na neno lenye mchungaji ameongea asubuhi ya leo. Ni kusema Roho wa Mungu anafanyanga kazi ndani yetu.
Amen. Amen.
Amen.
Na kila wakati ukiingia katika nyumba ya Mungu, jua hii ni meza ya Bwana.
Amen.
Mungu ameandaa neno lake atushibishe.
Amen.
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 Na nitasoma. Kwa kuwa mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Amen.
Kama vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia, ndivyo njia zangu zilivyo juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunyeshwa dunia na kuishipusha na kuistawisha, hivyo ndivyo hivyo kutoa mbegu kwa mpanzi na mkate kwa mlaji, ndivyo lilivyo neno langu lile litokalo kinywani mwangu, halitanirudia tupu, bali litatimiliza lile nililokusudia, na litafanikiwa katika kusudi lile nililotuma.
Amen.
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 Asubuhi ya leo nataka niwaambie Mungu anawapenda.
Amen.
Nikiongea neno hili pia mimi Mungu ananiongelesha, ananifunza katika hili neno. Mungu anatupenda. Na Mungu anatupenda. Nataka tuone venye upendo wa Mungu ni mkuu. Wewe ukijiangalia katika maisha yako, Mungu anakujua. Mungu alikujua wakati ulikuwa katika mawazo ya Mungu.
Amen.
Ukiwa haujafika hapa duniani, hata mama yako wakati hakuwa anakujua.
Amen.
Mungu alikukusudia katika mawazo yake.
Amen.
Na kuna neno Mungu aliongea kukuhusu wewe. Na kitambo utoke katika hii dunia utakuwa umelitimiza.
Amen.
Ukienenda kwa njia za Mungu. Ukikaa mahali Mungu atakukuta. Kwa sababu kuna mahali Mungu hawezi akakuja. Lakini Mungu ukikaa katika njia zake atakukuta hapo hapo.
Amen.
Amen. Na tunajua njia za Mungu ni kukaa ndani ya Yesu. Hapo ndipo njia za Mungu zipo. Na kama umeokoka na unamwamini Mungu, jua uko katika njia iliyo sawasawa. Na Mungu atakukuta hapo. Tunaangalia katika hili neno, tunaona ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye anasema mawazo yake si kama mawazo yetu. Na pia njia za Mungu si kama njia zetu. Labda wewe ukijiangalia katika maisha yako, kila mwanadamu huwa anajipangia mipango yake. Unasema kama venye tuliingia huu mwaka, unasema kuna mambo yenye ulipanga.
Amen.
Lakini Mungu amekuwazia mazuri. Na mipango yetu ikilingana na mapenzi ya Mungu, ukweli ile mambo yote umepanga itatimia. Lakini Mungu amekuwazia mazuri. Hata labda mipango yako yenye umeipanga, Mungu akiangalia anasema, ungelijua mambo yenye nimekupangia. Labda unasikia umegojeka. Labda umegojeka katika mwili wako. Unagojea Mungu akuponye. Ukweli atakuponya. Ni kwa sababu Mungu anakupenda. Lolote unalogojea Mungu kwalo, Mungu atakuja.
Amen.
Amen.
Kwa sababu anakuwazia mawazo mema.
Amen.
Kwa sababu njia zake si kama njia zetu.
Yes.
Mungu anakupenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tunaona hapa chini inasema kama vile mbingu 9 inasema kama vile mbingu zilivyo juu kuliko dunia, ndivyo njia zangu zilivyo juu kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mtu akiangalia huko juu, hata huwezi ukaona mwisho. Hauwezi ukaangalia huko juu jue ni nini iko huko juu. Hivyo ndivyo Mungu analinganisha mawazo yake na mawazo yetu.
Amen.
Ukiangalia huko juu hauwezi ukajua ni nini.
Ukiangalia distance ya huku chini, huku duniani na huko juu ni mbali sana.
Amen.
Hata huwezi ukajua. Lakini Mungu analinganisha njia zake na zangu. Anaona ni zimeachana sana, ziko mbali sana. So sisi tufanye aje? Si tumwamini huyu Mungu mwenye alikuumba, si muamini?
Amen. Mm.
Mwenye ameshikilia maisha yako, si muamini?
Amen.
Yeye ndiye anakujua.
Amen.
Wewe haujijui. Wewe unajipangia mambo yako, na ni vizuri kujipangia, kwa sababu Mungu amekupatia mawazo, amekupatia hata wisdom, lakini muhusishe Mungu na umwambie mapenzi yako yatimizwe.
Amen.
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 Hapa chini inasema kama vile mvua na theluji ishukavyo kutoka mbinguni, nayo hairudi tena huko bila kunywesha dunia na kuishipusha na kuistawisha. Hivyo hutoa mbegu kwa mpanzi na mkate kwa mlaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anasema hapa chini, ndivyo lilivyo neno langu na lile litokalo kinywani mwangu, halitanirudia tupu, bali litatimiza lile nililokusudia na litafanikiwa katika kusudi nililolituma. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anasema katika neno lake, kama vile mvua inatoka juu inanyesha hapa chini, na kama vile theluji inatoka juu inanyesha hapa chini. Kusudi la mvua na theluji ni kufanya hapa inasema ni kunywesha dunia na kuishipusha na kuistawisha. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Kusudi la mvua ni kuishipusha, ndo mpanzi apate mbegu na ndo mlaji apate chakula.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Mungu anafananisha hilo na neno lake. Kuna neno Mungu aliongea juu ya maisha yako. Wakati ulikuwa katika mawazo ya Mungu alijua ni nini utakuja kufanya hapa duniani. Ukitembea, ukifanya kazi yako, jua kuna neno Mungu aliongea juu yako.
Amen.
Alisema fulani atakuja kufanya nini katika hii dunia. Na hilo neno Mungu ameongea juu yako halitamrudia bure.
Amen.
Mungu anasema neno lake kama vile mvua inanyesha hapa chini na inafanya kusudi yake, ndiyo neno la Mungu, ndilo neno la Mungu alilosema juu yako.
Amen.
Lazima lifanye makusudi yake.
Amen.
Na Mungu anasema hapa chini namba 11, halitanirudia tupu, bali litatimiza lile nililokusudia na litafanikiwa katika kusudi lile nililolituma.
Amen.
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 Mungu atafanya. Mungu si mwanadamu ati adanganye.
Yes.
Tunajua katika neno lake Mungu anasema yeye si mwanadamu adanganye. Tumemuona akifanya, tuko na testimony za Mungu amefanya, na Mungu akisema atafanya. Sisi jambo letu ni kumwamini. Tumwamini yeye aliyetuumba, yeye aliyesema atafanya, na ukweli atafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine tukiwa kama binadamu, unaangalia maisha yako, unaangalia kutoka ukiwa mdogo mahali umefika, unaangalia kesho, lakini Mungu anakujua. Mawazo ya Mungu na mawazo yako haitawahi lingana. Mungu anakujua na kusudi lake litatimia. Wacheni tuwe na imani katika huyu Mungu.
Amen.
Wacheni tushushe mawazo yetu na tuseme Mungu, mapenzi yako yatimie.
Yes.
Kwa sababu hakuna anayekupenda katika hii dunia kama Mungu.
Amen.
Kuna neno Isaia alisema katika hii kitabu cha Isaia, ati mzazi anaweza akasahau mtoto mwenye amezaa, lakini Mungu hatawahi wasahau. Mungu Wasahau walio wake, lakini mapenzi ya Mungu yatatimia katika maisha yako.
Amen. Amen.
Ni vigumu sana. Leo mchungaji amenifunza kitu ati tunafaa wakati tunafaa kushikanisha neno, we mix the word and faith, kuamini na neno.
Amen. Yeah.
Hayo mambo mawili yakiambatana, ukweli tunafaa kuyamix yote.
Amen.
Kwa sababu hakuna mwenye anakupenda kama Mungu.
Yes.
Kumwamini. Nitawaacha na hili neno.
Amen.
Mwamini Mungu mwenye alikuumba.
Amen.
Mpende Mungu mwenye alikuumba.
Amen.
Mwishie Mungu mwenye alikuumba.
Amen.
Kaa katika, ebu omba Mungu ujue makusudi yake katika maisha yako.
Amen.
Unachofanya kama uko katika kazi yako, muhusishe Mungu. Katika njia zako zote muhusishe Mungu. Anakuwazia mambo mazuri.
Amen.
Ukiona mambo mabaya yakikukuta kama testimony yenye nimetoa, sema yote ni kwa wema.
Amen.
Yote ni kwa wema. Na mimi najua katika hili kanisa kuna Mungu.
Amen.
Mtu yeyote ambaye ako na roho wa Mungu ndani yake akiingia hapa anajua kuna Mungu.
Amen.
Amen.
Mimi najua neno la Mungu linasema wanaolitegemea jina la Mungu hawatawahi aibika. Hii ni safari tunaenda, na nitawahimiza mchungaji
Amen.
na wenye wote wanashiriki katika hii kanisa, msife moyo.
Amen.
Mungu ako na mawazo mazuri kuwahusu. Hii tunaenda ni safari, na hakuna mtu anaweza akatoka namba 1 aingie 10. Hapana. Life is step by step.
Amen.
Na mahali tumesimama hapa, kuna wakati tutatoa ushuhuda tuseme kuna mahali tulitoka.
Amen.
Wakati tutajiona katika kanisa kubwa. Kusema ukweli, mchungaji ana maono ya kanisa yenye angetaka kuona washirika wakishiriki.
Amen.
Na Mungu anajua mawazo yako.
Amen.
Na kusema ukweli itatimia, kwa sababu Mungu mwenye alikuita ako na mawazo mema.
Amen.
Wacha tuendelee kushikilia huyu Mungu, tuendelee kumtumainia kwa sababu ako na mawazo mazuri.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa tuombe. Tuombe kwa sababu Mungu ametushibisha na neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa sababu umetulisha neno lako. Utukufu na sifa zikurudie Yesu. Asante kwa ushirika huu. Tunakushukuru Baba kwa kila roho iko katika nyumba hii. Na kuomba Yesu kwa ajili ya hawa washirika, na wakabidhi mikononi mwako Yesu. Tufunze kukupenda Yesu. Tufunze kukuheshimu Yesu. Tufunze kukuamini Yesu. Wewe ndiwe unayetupenda. Wewe ndiye unayetuanza mawazo mazuri Yesu. Tunakushukuru kwa sababu ulitujua hata kabla wazazi wetu hawakuwa wanatujua. Yesu, ulitujua na ulitukusudia mambo mazuri Yesu. Tufunze kukuamini. Tufunze kukugojea Yesu. Tunakuomba utuzidishie neema ya kukuishia Bwana. Asante kwa sababu makusudi yako juu yetu ni mazuri. Asante kwa sababu unatupenda Yesu. Asante kwa sababu kuna mahali ulikusudia tufike. Tutafika kwa ajili ya utukufu wako Yesu. Tunashuka chini Yesu, uzidi kuinuliwa Yesu kwa ajili ya utukufu wako. Wewe ni Mungu. Hakuna Kama wewe. Tunakuinua asubuhi ya leo, hakuna aliye kama wewe. Yesu asanti. Bwana Yesu asanti. Na ni kwa ajili ya jina lako Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu awabariki.
Amen.
Nyinyi mmebarikiwa. Nyinyi ni wa baraka.
Amen.
Yesu awabariki.
Amen.
Tumpongeze kwa makofi mazuri. Kama mvua isukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, lake la kinywa chake halitarudi bure, litatimiza
na neno mapenzi yake,
litatenda alivyosema, ili atatenda, tumainie Bwana.
aliahidi
Amen. Bwana sifiwe. Tupongeze Virginia kwa makofi mazuri. Bwana sifiwe. Tupongeze Mungu kwa makofi mazuri. Amen. Bwana sifiwe. Ni vizuri kuchukua neno la Mungu na kujua ya kwamba halitarudi kabla halijatimiza alivyosema. Bwana sifiwe. Biblia inasema Jeremiah chapter 1 verse 12. Biblia inasema Jeremiah akaulizwa, unaona nini? Akasema, nimeona mti wa almondi. Bwana sifiwe. Biblia inasema Mungu akamwambia, huwa ninangoja wakati utimie, nitimize nilivyokuahidi. Bwana sifiwe. Kwa hivyo wacheni tuwe tusikilie imani na tutarajie neno la Mungu likaweze kutubadilisha. Bwana sifiwe. Kala unapotazama hili kanisa, praise be to God, tumelipia bei ya juu sana kuijenga. Bwana sifiwe. Ndiposa liwe vile lilivyo sahihi, lilitugharimu 50,000 juzi. Bwana sifiwe. Na kwa hivyo ni kanisa, praise be to God, ambalo Mungu akitazama anaona sehemu ya Virginia, anaona sehemu ya Emma, anaona sehemu ya Adro. Bwana sifiwe. Anaona sehemu ya Magi, anaona sehemu ya Mugai, hata Maina. Praise be to God. Hata Bwana sifiwe. Najua hata juzi mke wangu aliniambia chukua hizo pesa za mwezi mmoja ulipe kanisa. Praise be to God. Hili kanisa tumelipia gharama. Bwana sifiwe. Hata ndivyo tufikirie kuweka hizi vitambaa. Tulianza kuambia wale wasichana waliokuwa wanaenda Saudi Arabia, hii kitambaa ikiwa hivi ni 300. Bwana sifiwe. Wakaanza kutununulia. Bwana sifiwe. Lakini wacheni niwaambie, wakati wowote Mungu atakapoleta watu katika maisha yako, Bwana sifiwe, tumia hiyo nafasi vizuri. Praise be to God. God bless you and do you good. Huwa tunahitaji kusikia neno. Bwana sifiwe. Virginia, Mungu akubariki sana. Asante kwa uwepo wako ambao umetupa siku ya leo, hata kina Andrew, Emma na hata Magi, Mugai na Maina na mke wangu. Bwana sifiwe. On Sunday tulikuwa na Mama Faith na tukawa na Mama Jerry na tulikuwa na Mama Waithira. Bwana sifiwe. Na tulikuwa na Stella. Bwana sifiwe. Lakini leo hawako. Bwana sifiwe. Nani mwingine tulikuwa naye Jumapili? Tulikuwa na Baba Jabi na Mama Jabi. Bwana sifiwe. Kwa hivyo leo hao ni watu kama saba ambao hatuko pamoja na wao siku ya leo, lakini mambo ya Mungu unapoyafanya, Bwana sifiwe, mgoje. Praise be to God. Jifunze kukaa kulingana na vile ambavyo kumekaa. Maandiko imesomwa Romans chapter 8 verse 28 ya kuwa kwa kuwa yote hutendeka kwa wema kwa wale ambao huwa wanamwamini Mungu. Bwana sifiwe. Praise be to God. So nataka tukaweze kusimama tuabudu kwa wimbo moja, tujipeleke mbele za Mungu. Ambia Mungu, fufua imani yangu. Ambia Mungu kile ambacho nilichokuwa nataka kuwa kutoka mwanzo, Nisitupilie. Bwana asifiwe. Usitupilie maono. Bwana asifiwe. Pengine wewe ndiwe Yusufu ambaye utakayeleta ushindi mkuu katika maisha yako, katika maisha ya watu wenu. Bwana asifiwe. Hata wakiwa pengine wanakudharau. Bwana asifiwe. Praise be to God. Omba Mungu akusaidie kuchukua hatua ambazo ni za imani. Amen. Wacha tuabudu Mungu na Mungu ataweza kutubariki. Amen. Amen. Tuinue mikono yetu juu. Mama wewe unachukua hiyo mic. Amen. Hallelujah Jesus. Oh. Tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana, tuko mbele zako Bwana wa mabwana, twahitaji neema yako, ewe Bwana wa mabwana. Twende mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Asante Mungu wa ajabu, kwa kuwa wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe, Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Israeli. Asante Mungu wa Israeli, wewe ndiwe utendaye mambo ya ajabu ambayo Baba binadamu hawezi kufanya, katika jina la Yesu Kristo. Tusaidie kukutumainia, tusaidie Mungu wa ajabu kuenenda kulingana Baba na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa ajabu, tusaidie kukutumainia Baba neno lako katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa ajabu. Watu hawa na wakabidhi mikononi mwako, wasaidie kuamini neno lako katika jina la Yesu Kristo. Wale wanaweza kuwa Baba wamekosa tumaini la maisha, Mungu wa ajabu Baba ukawape tumaini, ukawarejeshe tena, ukawapatie uhuisho wako Baba Mungu wa ajabu, katika jina la Yesu Kristo. Thank you God. We worship you, Lord. Oh, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako, Baba tunasongea, Baba tunasongea, Baba tunasongea chini ya miguu yako, Baba tunasongea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa siku ya leo. Mungu wa ajabu, wewe ndiwe utendaye makuu. Jina lako Baba litukuzwe. Wewe ndiwe uliyetuumba na ukatuletea katika hii dunia Baba, pakiwa na kusudi lako. Asante Mungu wa ajabu, tunanena baraka juu ya maisha ya Virginia pamoja na James, Mungu wa ajabu. Asante kwa kuwa hiyo miaka yote umewalinda, Mungu wa ajabu. Baba Mungu wa Israeli, utukufu wako utazidi kukaa juu yake Baba, miujiza yako itazidi kukaa juu yake, matarajio yake haitatupiliwa mbali katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa ajabu, juu utazidi kuwazingira na ukuta wa moto na damu ya Yesu Kristo pamoja na malaika wako. Asante Mungu wa ajabu kwa nafasi ambazo umewapa katika maisha yao. Asante kwa ema Mungu wa ajabu. Asante kwa kuwa wewe ndiwe Mungu unayefungua malango yake na kuzidi kumtendea makuu. Ulimleta katika hili kanisa pakiwa na kusudi, Mungu wa ajabu. Mulinde pamoja na watoto wake, mkumbuke Pamoja hata na dada zake, Baba, na wazazi wake na ndugu zake, katika jina la Yesu Kristo. Kibali ambacho umempa zidi kukihifadhi, Mungu wa Israeli. Asante kwa Andrew, Mungu wa ajabu. Tunajua sisi wanaume, Mungu wa Israeli, huwa umetupa kazi ambayo Baba ni ya kuwalisha watoto wetu, na tunakushukuru Mungu wa ajabu juu ya kuleta Andrew katika hili kanisa. Tunaomba Mungu wa ajabu, wacha nguvu zako ambazo ni za ajabu zikazidi kumshika mkono na ukamuelekeze kule ambako Mungu wa ajabu msaada wake huko, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema mapito ya Baba Mungu wa ajabu au miguu ya watumishi wako huwa inaongozwa na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Na mkabidhi mikononi mwako. Asante kwa watoto wanaowalea. Asante Mungu wa ajabu juu hawatakosa chakula na mavazi, Mungu wa Israeli, za kupendeza, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa ajabu hata kwa Mugai. Mungu wa ajabu, najua ya kwamba kuna responsibility ambazo umetupa Baba, hatutakosa kitu cha kuwapa watoto wetu, kwa kuwa Baba utatuzingira na ukuta mkuu katika jina la Yesu Kristo. Wanaofaidika kutupitia, tunaomba Mungu wa ajabu wakaweze, Mungu wa ajabu, kuona Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ulinena na wana wa Israeli ukasema, kwa kuwa wameona ishara zako, kwa kuwa wameona utukufu wako. Dakika hii ninakuomba, wacha utukufu wako, ishara zako na miujiza zikaweze kuonekana katika maisha yetu. Asante kwa Magi, Mungu wa ajabu, tumzingira na uwepo wako. Asante Mungu wa ajabu kwa kumleta katika hili kanisa. Mungu wa ajabu, tunaamulisha malango yake Baba Mungu wa ajabu yakaweze yakazidi kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa watoto wake wote, tuwazingire na ukuta wa moto na malaika wako katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wa ajabu, endelea kubariki katika jina la Yesu Kristo. Hata Wangari tunazidi kumkabidhi mikononi mwako. Hata Mungu wa ajabu wa Ilimoto mzingira na ukuta wako Baba, ndoa zao twazifunika na damu yako. Hata Peter na Winnie wote tuwakabidhi mikononi mwako. Hata mama Wangari tunamzingira na ukuta wa moto. Tunatangaza hakuna nguvu za kuzimu, hakuna uganga, hakuna uchawi, hakuna roho ambazo zitakazomuinukia akiwa kijiji kile ambacho alikwenda, Mungu wa Israeli, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mke wangu, asante kwa mtoto wa dada yangu, wote tuwakabidhi mikononi mwako. Asante kwa watoto wale ambao wametutembelea siku ya leo. Tunanena baraka juu ya mzazi, Mungu wa Israeli, wa Melian pamoja na watoto hao wote. Asante Mungu wa ajabu, hatutakosa chakula next week, hatutakosa Baba Mungu wa Israeli mahitaji yale ambayo yako mbele yetu, iwe ni school fees, iwe ni house rent, Mungu wa ajabu, iwe ni maono yetu, haitakosa kutimia katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ulinzi uliotupa, kwa kuwa nyumba zetu hazikukutwa na mabaya yeyote. Asante, umetulinda tukienda na tukirudi, hatujajeruhiwa na pikipiki au gari, au hatujapata mabaya yoyote, hatujakutwa na wakora, haujakubalia maadui zetu kutulenga katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa ajabu, asante kwa wale waliokuwa wamefunga kile ambacho Virginia alikuwa naomba. Mungu wa ajabu, mzidishie katika jina la Yesu Kristo, na wakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Tumkumbuka Stella, tumkumbuka Mama Jambi, tumkumbuka hata Mama Faith, tumkumbuka Mama Jerry, Baba pamoja na watoto wake, tuwakumbuka hao wote katika jina la Yesu Kristo. Hata kina Virginia tuwakumbuka wote, tuwakabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na pia kuamini. Amen. Bwana asifiwe. Tupongeze Mungu kwa makofi mazuri. Amen. God bless you and do you good. Amen. Amen. Siku nzuri. Asante. Thank you. Acha tuombe. Inatakanga kila jambo ni sadaka.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa Andrew Juma, tumkabidhi mikononi mwako. Asante Mungu wa ajabu kwa matoleo ambayo tunayo ya kanisa, ya kulipa kanisa. Tunaomba ukamzidishie, kwa kuwa neno lako linasema wewe husoma roho, na neno lako linasema kwa moyo unaotaka. Tunazidi kumbariki na kumpanulia mipaka katika jina la Yesu Kristo tumeomba na pia kuamini. Amen. Asante, Mungu akubariki. Amen. Amen.